Tumesikia wananchi wengi wanapoteza maisha huko mitaani, wanakufa hawana msaada wote, lakini pia tumeona ndani ya bunge wabunge wameshafariki, mawaziri wameshafariki. Tukasema lazima tuwaonyeshe wananchi kwamba jambo hili lipo. Maanake Magufuli anataka kuficha kwamba korona haipo, anarahisisha rahisisha ugonjwa ambao umeua mamilioni ya watu katika dunia hii. Tukasema hapana, lazima tuonyeshe mfano. Tukatoka nje ya bunge, na baada ya kutoka nje ya bunge tukaenda kuongea na vyombo vya habari kwamba hatuwezi kurudi ndani ya bunge mpaka tuhakikishe kwamba tunawaonyesha Watanzania mfano kwamba korona ipo ili waendelee kujilinda. Na ndio maana nikiwa niko bungeni pamoja na korona hii niliamua kununua ndoo nyingi karibuni 250 kwenye mji wa Tunduma, nikazisambaza pamoja na sabuni ya vitakasa mikono, pamoja na sabuni ya kutakasa mikono kwa wananchi wangu wa mji wa Tunduma, nikanunua nikasambaza. Muulizeni Silinde, hata ndoo moja wala hata kidumu kimoja hakijapelekwa kwa Momba. Sasa umekaa bungeni, wananchi wako wa Momba wanapata shida. Mimi nilitoka nje, lakini bado nilikwenda kununua ndoo 250 nikaja nikazisambaza kwenye mji wa Tunduma pamoja na sabuni, wananchi wangu waanze kunawa na kujikinga na korona. Lakini namshangaa mzee huyu, namshangaa Magufuli. Wakati Magufuli yuko Dar es Salaam, korona imeanza. Baadaye Magufuli akaona korona imekuwa nyingi, akakimbilia Dodoma. Amekimbilia Dodoma. Nataka niwakumbushe ndugu zangu, mlimuona siku moja kwenye picha wamempiga, amelala kwenye mawe, alikuwa anashinda kwenye mawe pale Dodoma. Alikwenda Ikulu ya Chamwino akaenda kulala kwenye mawe, ni korona ilikuwa inamkimbiza. Alipotoka pale akaamua kwenda Chato, na baada ya kwenda Chato kule bado akukaa Chato, akaamua kwenda Rubondo kule kijijini kabisa ndani, kwa sababu aliona watu wanakwenda kumsalimia baba baba, akaona hapa nikikaa hapa nitachomoka, si ndio? Na yeye mwenyewe akafanya nini? Akaanza moja kwa moja Rubondo. Amefika Rubondo, amekaa kule kwa muda mrefu. Baada ya kukaa kule, na hakukuwa na taarifa yoyote kama wananchi kujua kwa nini mheshimiwa amekwenda kule, kwa sababu rais yeyote anapoondoka Ikulu lazima atoe taarifa kwa wananchi na wajue kabisa kwamba atakaa kwa muda gani, kama ni siku 2 au siku 5, wananchi wajue. Juzi Trump ameonekana na maambukizi ya corona. Juzi Trump wakampima, akahutubia taifa akiwa kwenye TV. Akasema jamani, sasa hivi mimi nakwenda hospitali na lazima mjue kwamba sasa hivi nina matatizo haya, nataka nikajitazamie. Ndio tunahitaji viongozi wa namna hiyo, kwa sababu nchi sio mali yako, nchi ni ya Watanzania, na wewe wamekuweka kama kiongozi, unatakiwa kutoa taarifa kila wakati, uko wapi na muda gani utakao kuwepo kule. Sasa hakufanya hayo, leo anacheka anasema eti alikimbia bungeni, na yeye mwenyewe alikimbia. Ila sisi tulipeleka message kwa sababu tuliongea na vyombo vya habari na tukatoa sababu za msingi kwa nini tunatoka bungeni. Sasa jamani, wewe nataka kusema hiyo sio hoja ambayo anazunguka nayo Magufuli katika ziara zake. Ni hoja dhaifu sana. Lakini jambo lingine ambalo nataka kuambia ndugu zangu, amekuja hapa anasema nimemleta Silinde. Hivi wana Tunduma, nataka niwaulize, mnaotaka kuletewa mbunge badala ya kuchagua mbunge mnayemtaka, wangapi hapa mnataka kuletewa mbunge? Ni wangapi mnataka kuletewa mbunge hapa? Huyo kijana ambaye wamemleta hapa, mnakumbuka ile mwanamke wa Chama cha Mapinduzi wakati wamepewa nafasi na Magufuli alisema kabisa, akasema Mheshimiwa Rais, wananchi wa Momba wanajuta kuchagua upinzani miaka 10. Aliyekuwa mbunge kipindi hicho ni Silinde, si ndio jamani? Na nilimuona baada ya yule binti kuzungumza vile akakunja sura na kukunja sura akachukia. Kwa hiyo ina maana kwamba hata Momba kule hawajuti kuchagua upinzani, bali wanajuta kumchagua Silinde kwa mbunge wao, kwa sababu ni kijana ambaye akishachaguliwa kazi yake ni kwenda kukaa nyumbani, kazi yake ni kulea mtoto wakati mke wake ameenda kazini. Hatoki Dar es Salaam. Ukimkuta Dar es Salaam hutamuona mitaani hata siku moja, anakuwa yaya nyumbani kwenda kulea watoto kule.
Atampigia kula Juliana Shonza.
Anawasahau wananchi waliompa kula, wananchi waliomheshimisha, wananchi waliomfikisha pale, anawasahau, anakwenda Dar es Salaam kwenda kuongea. Kwa hiyo nataka kusema ndugu zangu, wana wa Tunduma, kama umeshindwa kufanya kazi Momba wa wananchi ambao kwa kweli mwananchi mmoja yuko kijiji kimoja kilomita 20 kutoka kijiji kingine, kwa sababu usipokuwepo Ndalambo mtu wa Ikana hawezi kujua kama upo. Hivi Tunduma leo nikitinga timu tu, nikiingia tu, wananchi wote mji mzima wa Tunduma wanajua Mwakajoka yuko Tunduma, si ndio jamani? Ataweza kweli hii kazi? Hii kazi anaiweza? Na ndio maana tumemwambia bwana mdogo, Kazi ya ubunge ilisha kushinda muda mrefu.
Hata Mbosso hujamleta.
Toka kipindi cha mwaka 2010 alipochaguliwa alishindwa kabisa. Akaanza kutoa visingizio, anasema wananchi wa mji wa Tunduma wanaomba hela.
Hata Mbosso hujamleta Mwakajoka.
Sijawahi kuona wananchi wa Tunduma wanaomba hela. Mimi nikizungukaga huko mara nyingi na kunywa maji mpaka nachoka, soda zingine nazikataa. Wengine wananiambia mheshimiwa, 20 hii hapa, umechoka sana, tunakuona umetoa jasho. Ndio kawaida ya wananchi wa mji wa Tunduma, sio omba omba hata siku moja. Si kazi yetu, tunapiga kazi na baada ya kazi tunakula, si ndio jamani? Sasa bwana mdogo anatuletea longolongo, eti anataka kurudi kwa mlango wa nyuma. Alafu anasema akipata kula mbili atatangazwa kuwa mbunge. Nakwambia iwe mvua iwe usiku, iwe mvua iwe usiku, watanitangaza mimi kuwa mbunge na madiwani wangu wote watatangazwa kuwa madiwani. Na nitoe onyo. Nitoe onyo kwa mabwana zake ambao wanasema huyu lazima pite, lazima pite. Maanake tumeona wako wachache sana wanasema lazima pite. Namuomba OCD wetu mtifu kabisa na polisi wake asijaribu kuingilia jambo hili. Akiingilia jambo hili anataka kupoteza maisha ya watu kwenye mji wa Tunduma. Na maisha ya watu yakipotea kwenye mji wa Tunduma, maisha ya watu yakipotea kwenye mji wa Tunduma kwa sababu ya kusimamia na kudai haki zao, tafsiri yake ni kwamba atapelekwa naye kwenye mahakama za kimataifa. Hatakuwa salama hata kidogo. Kwa hiyo ukiagizwa nakwambia piga mabomu na wasambaratishe, wewe angalia una uwezo wa kusambaratisha hao watu wakati wanadai haki zao za msingi. Kwa hiyo nataka niseme tutasimamia kura mwanzo mwisho, na naomba waandishi wa habari muelewe. Ndugu zangu, ni wangapi waliosema kwamba tutasimamia kura mwanzo mwisho? Nyosheni mikono.